Usisahau kusubscribe, like na comment.
Paulo Dybala, mshambuliaji wa Juventus, amewekwa kwenye hesabu na klabu ya Tottenham ambayo inaitaka kuipata saini ya nyota huyo raia wa Argentina. Juventus ipo tayari kumwachia nyota huyo na inahitaji dau la pauni milioni 80 ili waongeze nguvu kwenye kikosi chao. Nieleza kuwa baada ya Juventus kumsajili Cristiano Ronaldo kutokea Real Madrid, nyota huyo alianza kuomba kusepa ndani ya kikosi hicho. Na katika jiji la Madrid, Gareth Bale ni bonge la dili nchini China licha ya meneja wake Zinedine Zidane kumwambia wazi kwamba ni lazima aondoke ndani ya kikosi hicho. Mshambuliaji huyo ambaye hataki kuondoka ndani ya Madrid inaelezwa kuwa timu moja yenye mkwanja wa kutosha nchini China ya Beijing Guoan inaitaka saini ya mshambuliaji huyo. Pia hesabu na malengo ya klabu hiyo ni kumfanya Bale kuwa mchezaji namba 1 kwa malipo nchini China, huku ikigoma kutaja dau litakaloweka mezani na kumlipa mshahara mchezaji huyo. Bale amesema kuwa bado hajafikiria kuondoka ndani ya Madrid, hivyo ataendelea kufanya mazoezi na wenzake hata kama hatapangwa kwenye kikosi. Kwingineko, Arsenal imesema kuwa haina mpango wa kumuuza nyota wake Pierre Aubameyang msimu ujao. Awali ilikuwa inaelezwa kuwa haina mpango wa kumuuza nyota huyo msimu ujao ili kupata mkwanja mrefu wa kutumia kwenye usajili. Timu kadhaa ambazo zilikuwa zinataja kuiwinda saini ya mchezaji huyo ni pamoja na Real Madrid, Barcelona na Manchester United. Tukibakia Arsenal, Laurent Koscielny anapanga kuchukulia hatua za kisheria uongozi wa Arsenal kutokana na kupewa ofa ndogo ya mshahara. Koscielny aligoma kwenda kwenye kambi ya Arsenal nchini Marekani akitaka kulazimisha kuondoka klabuni hapo. Beki huyo raia wa Ufaransa anataka kusepa baada ya klabu yake kumueleza kuwa itamuongezea mkataba ile inabidi yakubali kulipwa nusu ya kile alichokuwa anapata awali. Kwa sasa anapokea mshahara wa pauni 90,000 kwa wiki. Arsenal ipo tayari kumpa mkataba wa miaka miwili ila akubali kupokea pauni 45,000 sawa na shilingi milioni 129. Robert Lewandowski, nyota ya timu ya Bayern Munich, ni miongoni mwa washambuliaji bora kutokea kwenye ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga. Ameshinda kiatu cha ufungaji bora mara 4, hajaifikia rekodi ya star wa zamani wa kikosi hicho Gerd Muller ambaye ametoa kiatu hicho mara 7. Star huyo wa Poland aliyehamia Bayern Munich 2014 akitokea Dortmund ameongeza ubora wa thamani ndani ya kikosi hicho. Kwa mwezi anakunja euro milioni 1.33 sawa na bilioni 3.4. Cristiano Ronaldo, nyota anayekipiga Juventus ambao ni mabingwa wa Serie A, ni mmoja wa wachezaji wenye uwezo mkubwa kuwahi kutokea. Alikuwa ni mwanamichezo aliyekunja mkwanja mrefu mwaka 2016 2017 kabla ya kutimkia Juventus alipokuwa ndani ya Real Madrid. Kwa sasa anakunja kiasi cha euro milioni 4.7 kwa mwezi sawa na bilioni 12.1, na alichokuwa anakifanya Juventus ni kupitisha pango kwa wafanyakazi wengine ili kumjazilizia kwanja CR7.
Usisahau kusubscribe, like na comment.